Shenzi wewe. Naitwa King. Usilisahau hilo Tina. Ulifikiri mimi ni mjinga kama Suzi, si ndio? Kwamba unaweza ukanichezea game kirahisi. Mpango wangu haujawahi kufeli ukiwa nimeushikilia mwenyewe. Deal done.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again.
Wow. Umependeza sana daddy.
Thank you. Nadhani kila kitu kiko sawa. Tunaweza kwenda sasa. Na mtu wa mavazi ameshatangulia ukumbini. Kwa hiyo tutaenda kuvalia huko huko mavazi mengine ya harusi.
Sawa. Daddy, samahani lakini kama nitakukosea ama kukukera. Nilikuwa nataka nijue, nitaka kusimama upande wako kama mke wako ama Semeni atachukua hiyo nafasi.
Usijali. Wewe utakaa kama mama yake na Sandra. Kwa hiyo utakaa karibu na mimi pia.
Sawa, asante.
Sawa. Tangulia nakuja.
Okay.
Hello, Mr. Kawaida.
Hivi unajua unaweza kuwa na shilingi 10,000 ukapata bando GB 10 na unaweza kuwa na shilingi 15,000 ukapata bando GB 15. Ndiyo, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Kinachotakiwa ni kuwa tuna line ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba Chris Bando kifurushi chake kinadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kulipia, kisha Chris Bando hana kuunga bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia 2. Namba ya kwanza ni 0615 75 43 03 na namba ya pili 0717 04 80 48. Hakikisha jina linatokea Christopher Luhoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Yaani Suzi, umeamua kujipa gharama bure kwenda kununua kitambaa na kushona hii nguo. Harusi yenyewe sio yako. Mimi ndo maana mwezi hata sijajishughulisha. Na hii nguo yangu nitaikuta huko huko. Mama bwana. Mimi kwanza sitaki kupendeza kwa chochote. Yaani hata hiyo nguo nitakayoenda kuivaa, hata sijui itakuwaje. Sitaki kujipa shida kwa sababu harusi sio ya mtoto wangu wala sio ya kwako. Yule chizi mimi nikavae nipendeze. Hela yangu haina kazi. Sasa hebu ngoja mimi nikuulize swali. Mwenzetu wewe unaenda kwenye hii harusi kama nani? Hmm? Maana huna undugu na mtu yoyote na hakuna hata anaokutambua. Hebu niambie unaenda kama nani?
Mama, mwache tu aende. Sidhani kama amewahi kuhudhuria harusi ya kitajiri kama hii. Hivyo itakuwa mara yake ya kwanza.
Hivi Semeni, kati yangu mimi na wewe, nani ambaye hana umuhimu kwenye hii sherehe? Kwa sababu anayeolewa na anayeoa sio ndugu zako. Na kitu kingine ambacho kijui, leo naenda kusimama kama mama yake na Sandra. Yaani inamaanisha naenda kukaa kiti cha wazazi na Mr. Yaani daddy.
Serious kweli? Eh? Yaani inawezekanaje mtu baki kama Naomi akampe nafasi ya umama? Ina maana amesahau yale yote niliyoyafanya mimi kwa Sandra. Toka nikiwa nimemuokota kule barabarani mpaka kumleta hapa nyumbani. Nimemhudumia akiwa anaumwa mwanzo mwisho mpaka amepona. Leo amesahau. Limeniumiza sana hili.
Mama, mimi sioni sababu ya wewe kupoteza furaha kwa mpita njia kama yule. Pale alipo mwenyewe haeleweki. Hivyo hata akisimama kama mama, wewe hakupunguzii chochote. Acha wafurahi, ila tukizipata hizi mali watalia machozi ya damu.
Kweli eh? Umeongea kitu. Kwa nini nijiumize kichwa kwa watu ambao hawanijali? Niachane nao na nifanye maisha yangu, si ndio? Tuondoke mtoto wangu.
Wewe una shida gani? Mbona wenzio wote wamejiandaa? Wewe unasubiri nini hapa nyumbani?
Baba, naomba kuzungumza na wewe.
Haya, zungumza mwanangu.
Tafadhali baba yangu, nakuomba zuia hii harusi kwa sababu siwezi. Baba, nimejitahidi sana lakini nimeshindwa. Baba, nahisi nusu ya maisha yangu yapo kwa John baba. Baba, mi siwezi. Baba, simpendi King. Najitahidi lakini siwezi baba. Mimi nitakufa kama tukiendelea kufanya hivi baba, nitakufa. Siwezi mimi kuishi bila John. Nakuomba baba yangu, zuia harusi baba, tafadhali.
Hebu nisikilize mwanangu. Sandra, mimi baba yako nakupenda sana. Hakuna baba anayempenda mwanaye na anahitaji kumpotosha. Mwanangu, hebu jaribu hata kuvaa viatu vyangu. Jaribu kuvaa viatu vya hii familia. Mwanangu, semeni mimi ni mke wangu wa ndoa. Na semeni John ni mwanaye kabisa wa kumzaa. Na wewe Sandra, mimi ni mwanangu kabisa. Wewe na John nyinyi ni kaka na mdogo. Inawezekanaje mkaoana mwanangu? Eh? Mimi nitakuwa mtu aina gani? Nitaonekanaje mbele ya watu? Hebu naomba ulifikirie hilo Sandra. Kabla hujazungumza hayo, kabla hujaingiza hisia zako kwa John, hebu jaribu kufikiria, vaa viatu vyangu mimi. Jamii itanichukuliaje? Hebu jaribu mwanangu. Nakuomba sana. Nakuomba olewa na King mwanangu. Hebu niepushe katika hii aibu. Nakuomba mwanangu.
Baba, siwezi. Baba, jaribu hata kuniangalia na mimi binti yako baba. Baba, usiangalie watu tu baba, niangalie na mimi baba, angalia na moyo wangu, nakuomba.
Baba, usiangalie watu baba. Niangalie na mimi baba, angalia na moyo wangu, nakuomba baba yangu, stopisha.
Sandra, nimekuambia kajiandae. Kajiandae, mwenzio yupo nje anakusubiri. Sitaki kusikia huo upumbavu. Unielewa?
Siwezi.
Kaa kimya.
Baba.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tusogeeni karibu, jambo letu ndo linakwenda kuanza.
Your smile dances a sacred fire. Every moment you take me higher. Oh, love me. Under the moon,
Karibuni jamani. Makofi na vigelegele kwa biharusi tafadhali.
your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Oh, love me again, tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha. The sitar hums, whispers in the breeze. Your laughter flows like rivers through trees. Moyo wangu, it beats just for you, kama maua yanayochanua fresh.
Samahani King, siwezi kuolewa na wewe.
Sandra.
Dad? Dad. Dad, ita ambulance. Ambulance! Ita ambulance!
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika.